Na wakati huo huo, wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana wanatarajiwa kuanza kuripoti shule za upili kuanzia hapo kesho, huku matumaini ya baadhi ya wanafunzi wasiojiweza yakionekana kudidimia kwa ukosefu wa karo.
Na licha ya ahadi ya serikali kuwa kila mwanafunzi atajiunga na shule ya upili, kwa wanafunzi Clara, Saisi na Mary kutoka hapa Nairobi, yao tu yanasalia matumaini kuwa ndoto yao ya kujiunga na kidato cha kwanza inatimia, kama Steve Shitera anavyotuarifu.
Ni shughuli za mchwa katika maduka ya kuuza bidhaa za shule jijini Nairobi. Licha ya kuwa ni siku ya Jumapili, shughuli za kuandaa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza hapo kesho ziliendelea. Hapa kila kinachohitajika shuleni kikizingatiwa, na hata ongezeko la bei ya bidhaa haikusitisha chochote. Huku wengi wakiwa katika pilikapilika zao za mwisho za kufanikisha maisha mapya ya elimu kwa kujiunga na shule za sekondari hapo kesho, kuna wale ambao hawana sababu ya kutabasamu, kwani tarehe 7 Januari mwaka 2019 ambayo ndio siku ya kujiunga na kidato cha kwanza inasalia kuwa kiza, kwani hawana mbele wala nyuma. Mary ambaye jina lake rasmi tumelibana ni miongoni mwa wanafunzi wengi ambao watasalia nyumbani kengele ya kujiunga na kidato cha kwanza itakapogonga hapo kesho, licha ya kupata barua inayomtaka ajiunge na shule ya upili ya Chania mjini Thika. Babake hana uwezo wa kumlipia karo ya shilingi 50,000 miongoni mwa mahitaji mengine ya kujiunga na kidato cha kwanza.
It's like kuingia tu, it's like 100,000, but my dad hana uwezo kabisa, and that's why I'm requesting if anyone can be able to anaweza nisomesha.
Safari ya Mary ni ndefu, kwani alibakwa mwezi Aprili mwaka jana na kugundua kuwa ni mjamzito miezi mitatu tu kabla ya kufanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8. Ni swala lililomzonga kimawazo kiasi cha kuacha masomo. Lakini Dorcas Kang'ethe, msimamizi wa Wings of Compassion, kituo cha kushughulikia wasichana wenye umri mdogo waliodhulumiwa kimapenzi, alimnusuru na kumpa ushauri, na baada ya mwezi mmoja wa ushauri alirudi shuleni mwezi Septemba mwaka jana. Alifanya mtihani wa kitaifa licha ya uchungu mwingi wa uzazi. Fauka ya hayo, alizoa alama 376, lakini sasa hana uwezo wa kusonga mbele na masomo.
Were it not for what happened to me, I believe I could have gotten more marks.
Yale tunaweza kufanya tumefanya, ya kwamba kile kimetukwamisha saa hii ni mambo ya school fees na shopping yake, kwa sababu ni kweli hakuna pesa.
On my part naumia, najiuliza mbona mi ndo inanitendekea hivi.
Alijaribu mbinu zote, hata mashirika ya ufadhili, lakini hakufua dafu. Kwake Clara Saisi kutoka mtaa wa Kibra, taarifa sio tofauti na ya Mary, kwani alipata alama 402 zilizompa nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya Kolanya, kaunti ya Busia, lakini hesabu zimegonga mwamba.
Clara alifaa kuripoti shuleni kesho, naona already ashachelewa na hatuna option yoyote, bado tuko tunaye kwa nyumba, tujue any way forward.
Ahadi za wanasiasa za masomo ya bure ya sekondari na hata msaada wa mashirika yanayotoa usaidizi kwa mamia ya wanafunzi waliofanya vyema kama vile Mary na Clara zinasalia tu ahadi, huku wakiwa na matumaini kuwa ari yao kuu ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza itatimia. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.